Kila mtu asimame na wote kwa pamoja tutafungua kitabu cha Zaburi sura ya 27. Ninaomba kila mwanaume na mwanamke asimame akiwa amebeba silaha yake, neno la uzima. Imeandikwa, wakasimama huku wamebeba silaha zao na watoto wao na mali zao, tayari kwa ajili ya kuondoka katika nchi ya utumwa. 27 Zaburi kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 14. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia wanile nyama yangu, wanakula nyama hawa. Watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, wanajeshi hawa, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, na vita vipo, hata hapo nitatumainia. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kuutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisetiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisetiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamuhimidi Bwana. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili unijibu. Uliposema nitafuteni uso wangu, moyo wangu umekuambia Bwana, uso wako nitautafuta. Usinifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana amenikaribisha kwake. E Bwana, unifundishe njia zako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa maana ya wao wanaoniotea. Usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoa jeuri kama pumzi. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, ewe hodari, upige moyo konde, naam, umngojee Bwana. Tumpigie Bwana makofi kwa ajili ya neno hilo. Amen. Naomba tukae. Naomba kila mtu pata mahala pako ukae, na Mungu akubariki sana. Na wiki hii tunategemea mambo makubwa kutoka kwa Bwana, na Mungu atatenda mambo makubwa katikati yetu. Somo langu la leo linaitwa vita vya hali. Mwambie mwenzako, vita vya hali. Hali. Sasa unaweza kujiuliza sana, vita vya hali maana yake ni nini? Labda tu niliwahi kufundisha somo linaitwa matukio ya kichawi. Somo hili matukio ya kichawi lina mambo mengi sana ndani mle, lina kitu kinaitwa vita ya hali. Hebu naomba nisome maandiko kadha wa kadha, alafu baadaye nitakupeleka mpaka kwenye vita ya hali na tutapigana wote kwa pamoja. Naomba tufungue wote pamoja kwenye kitabu cha Ayubu, tuangalie mambo ambayo hapo awali tuliwahi kuyaona tena. Kitabu cha Ayubu. Tufungue wote kwa pamoja kwenye kitabu cha Ayubu.
Kama unavyojua, nitasoma kuanzia mstari wa 19 kwa ajili ya kuokoa wakati, na mambo mengine machache nitayataja tu kwa sababu nilishafundisha somo hili. Ayubu 1 mstari wa 19. Mara tazama, upepo wenye nguvu katoka upande wa jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa, na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Hebu sema, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani. Naomba unisikilize vizuri sana. Hii ni vita, lakini sasa hapa ni ya hali ya hewa. Kuna vita za hali mbalimbali. Kuna vita nyingine ya hali ya uchungu. Unasikia uchungu tu, lakini hujui unatoka wapi. Kumbe anayepambana na wewe ameamua kutumia vita ya hali. Kuna hali fulani na kuingia, wewe unafikiri leo najisikia huzuni sana, kumbe ni vita ya hali ya huzuni. Kwenye maandiko haya tunamsoma habari za Ayubu, mtu wa Mungu aliyekuwa anamcha Mungu, anampenda Mungu na anaishi sawasawa na Mungu anavyopenda. Lakini siku moja shetani akamwendea Mungu, akamwambia Mungu, Mungu akamwambia shetani, je, unamuona mtu wangu Ayubu alivyo mwema, anavyonipenda, anavyonicha, anavyoniomba? Shetani akamwambia Mungu kwamba sio kwamba Ayubu anakuomba tu, ni kwa sababu umempa watoto. Unaona sasa? Ni kwa sababu umempa watoto, umempa mali, umempa afya. Hata kama ningekuwa mimi ukinipa vyote vile, kwa nini sikuabudu Bwana? Mtu vitu Bwana, mtu vitu Bwana. Umempa, anakuabudu. Mtu vitu, una vyote, alafu nini tena? Shetani anamwambia Mungu kwamba mtu vitu, umempa vitu, ana nyumba, ana kondoo, ana mbuzi, ana ngamia, ana watoto, ana nyumba, ana wafanyakazi, ni mkuu kuliko watu wote wa mashariki. Mtu vitu Bwana, kwa nini asikuabudu hata kama ningekuwa mimi? Lakini Mungu akamwambia shetani, mtu sio vitu. Akamwambia mtu sio vitu. Akamwambia Bwana, Ayubu unavyomuona hata kama hana chochote anaweza kuniabudu. Ibada na vitu ni jambo tofauti. Akasema Bwana, haiwezekani. Mungu akamwambia sasa, wewe Ibilisi, hebu gusa mkono wako juu ya vile vitu uone kama ataacha kuniabudu. Gusa mkono wako. Biblia inaniambia akaambiwa eti gusa. Eti Ibilisi kumbe anaweza kugusa, aguse. Lakini kule kunakoitwa kugusa, Ibilisi kugusa afya ni jambo kubwa mno. Sasa kilichotokea pale sasa, shetani sasa akaanza kugusa. Lakini nashangaa andiko moja likasema gusa vyote alivyo navyo. Alafu kwenye Kiingereza inasema do not lay a finger. Do not lay a finger on his life. Kwamba usiweke kidole chako kwenye maisha yake, kwenye uhai wake. Sasa kilichofuata kwa Ayubu, akaanza kupatwa na hali. Jambo la kwanza, yuko nyumbani kwake. Kumbuka shetani sasa ameruhusiwa nenda ukaguse. Lakini shetani anapogusa analeta hali fulani ili watu waseme ni tukio la hali fulani. Siku moja sasa wamekwenda kule wanae wa kike na wa kiume, wako kwenye nyumba ya kaka yao, wanakula sherehe kama kawaida, kwa sababu walikuwa na vitu. Wanakula pale, inawezekana kulikuwa na buffet, inawezekana kulikuwa na vyakula vimeandaliwa. Inashangaa. Halafu wakashona upepo umetokea jangwani. Hali ya upepo. Jamani, mbona siku hizi upepo umekuwa wa namna hii? Upepo unatengenezwa. Hali ya upepo ukatoka jangwani. Lakini upepo ule, Biblia inasema ukapiga pande nne za nyumba. Yaani ukaja ukapiga huku pap, ukageuka tena upande huu ukapiga pa, ukageuka na upepo ukapiga pa, na huku ukapiga pa, ukawabana hapo katikati. Alafu nyumba ikaanguka, wakafa wote. Unaona, ni hali ya upepo. Ingekuwa ni taarifa ya habari ingetangaza kwamba leo majira ya saa 8 Tegeta, Upepo wa nguvu wa kisulisuli uliokuwa unatokea baharini umeangusha nyumba ya Mwaibabile. Na bila shaka upepo huu unaweza ukapewa na jina lake kabisa. Unaweza ukaambiwa ni hurricane, unaweza ukaambiwa ni torpedo, unaweza ukaambiwa ni Katarina, unaweza ukaambiwa ni mambo mbalimbali. Lakini nawe ukasema kwamba ni nini hiyo? Jamani, ni upepo aina ya Katarina. Ni upepo aina ya hurricane, ni upepo, ni tsunami. Lakini kumbe ni hali iliyosababishwa. Kuna silaha za hali. Hali inasababishwa na Lucifer, inatembelea kwenye maisha ya kawaida ya watu ili watu waseme hivi ni hali. Na wakija wakupima, unajua upepo unapimwa na spidi kabisa. Ukiwaambia ni shetani, wanakuona wewe ni mwanga, kwa sababu wataalamu wanakaa kipimo kwa kupima mwelekeo wa upepo. Ulikwenda mashariki, ukaenda kulia, ukaenda hivi, ulikuwa upepo mwenye mchanganyiko changanyiko. Wakakwambia na spidi yake. Uliangusha nyumba kwa sababu ulikuwa unakwenda kilomita 80 kwa saa. Halafu ulikuwa unazunguka kushoto, kulia, mashariki, magharibi. Kumbe shetani alikuwa anagusa maisha ya mtu kwa kutumia hali. Leo tunataka tushindane na vita ya hali. Hebu mwambie mwenzako amen. Sikiliza vizuri. Tumetembea sana kwenye miujiza ya aina mbalimbali. Tumetembea kwenye miujiza ya kufufua wafu. Tumetembea kwenye miujiza ya kuponya wagonjwa. Tumetembea kwenye miujiza ya kurudisha na tunaendelea. Lakini sasa tumeingia kwenye maandalizi mengine. Maandalizi ambayo shetani na malaika zake watatumia sana vita ya hali. Kwa sababu wanadamu hawajui kwamba hali inaweza kuwa ya Lucifer. Kwa hiyo atajificha mahali, atumie ama hali ya mvua, ama hali ya upepo, ama hali ya moto, ama hali ya volcano, ama hali ya majambazi, ama hali ya kuwashwa, ama hali najisikia vibaya, ama hali najisikia silali, ama hali najisikia sipendi watu. Unaingiwa na hali, halafu wewe sasa unakwenda kuuliza, jamani, mbona ndio maana unauliza watu huu hali gani? Unakuuliza huu hali gani? Bila kujua hali hiyo umewekewa. Ndio maana si vizuri kujua hali yangu najisikia vibaya vibaya. Ule ubaya wa hali umewekewa. Hali yangu najisikia kama wa moto, ule moto umewekewa. Hali yangu najisikia huzuni tu, ile hali ya huzuni umewekewa. Na ndio maana Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Ina maana hata silaha ya hali ya huzuni, hata silaha ya hali ya talaka, hata silaha ya hali ya kisiasa na yenyewe haitafanikiwa. Leo tunashambulia kila silaha ya hali yoyote kwa jina la Yesu. Unajua, wangekuwepo wataalamu wakati ule wakasema tu kwamba bwana, upepo umepiga kushoto na kulia, nyumba ikaanguka. Alafu na wataalamu wanakuja kabisa waliosoma mambo ya hali ya hewa. Wanasema bwana, unajua upepo ule wanaupa na jina kama tulivyosema, na speed yake na mwelekeo wake. Ndio maana kuna vichombo kabisa vya kupima speed ya upepo, vinaitwa vingine wind van, vingine si wind direction, si vingine wind ni nini. Kanaangalia upepo unakwenda mashariki na speed ya upepo. Lakini ni hali hizi. Kuna vita za hali. Nataka tuende taratibu, alafu baadaye utakuja kugundua mambo fulani fulani. Tulipokuwa pale Ubungo, ilikuwa nyuma ya kanisa tulikuwa tunajenga, tunaanza kujenga, tunapiga majeshi kweli kweli. Lakini ilikuwa tu kila nikisimama kuhubiri, yani hali ya hakuna jua tu, lakini kila nikisimama kuhubiri tu kuna kawingu kanatokea nyuma yangu. Kanang'ang'ana kabisa, yani ni loane. Yani kameandaliwa kabisa kwamba huyu aache kuhubiri. Yani ni kavita kahali kwamba kama wewe sio mwanaume wa kweli ukasema bwana jamani washirika wangu tutulie kwanza, mvua hii ipite, mvua hii ipite, ipite, unajua anayoileta, ujue inakotoka, mvua hii ipite, upepo huu upite, baridi hii ipite, hali ya siasa hii ipite, hali ya magonjwa hii ipite, hali ya katiba hii ipite, hali ya wiziwizi hii ipite, hali ya ujambazi hii ipite. Haitapita maana imetengenezwa. Lakini tunatangaza kila silaha, iwe ni silaha ya hali ya huzuni, kila silaha iwe ni silaha ya kuwaka moto nyuma ya mgongo, nasema kila silaha iwe ni silaha ya kutokulala usingizi, nasema kila silaha iwe ni silaha.
Sasa kila kakija kale ka mvua kale kanakuja, lakini kwa kuwa mimi nilikuwa nasimama nahubiri, kanakuja siku zote nyuma yangu. Wale washirika wangu wako kule, kakianza kunyesha nilowanage mimi tu mgongoni. Wenyewe kule wako vizuri. Baadaye tukagundua kwamba kila ukitaka kuhubiri unafunga shimo la mashetani la Dar es Salaam. Kila nikisema kuhubiri nasema nalifunga shimo la mashetani la Dar es Salaam linaloleta hali ya mawingu, hali ya joto kali, hali ya baridi, hali ya kujisikia mtu. Yaani unajua kuna wakati mwingine unakwenda hospitali huwezi kumwelezea daktari unaumwa nini. Akikuuliza unaumwa nini, unaanza kuzielezea hali. Najisikia tu kama hali ya kukosa hamu ya chakula, najisikia tu kama hali nife leo, najisikia tu kama hali kwamba hivi mimi nitafika safari nayo kwenda, najisikia tu kama hali kwamba hivi mbona nimezunguka sana sijabarikiwa, nasikia hali ya kukata tamaa. Nakwambia hizo hali zinatengenezwa shimoni, zinatengenezwa angani. Na nakutangazia, na sisi leo tunataka kuweka hali zetu, tunataka tushushe hali kutoka mbinguni, hali ya kuomba, hali ya kufunga, hali ya uponyaji, hali ya maajabu, hali ya ishara. Tunatakiwa na sisi tuamue kuitumia silaha hiyo ya hali ya hewa, na utashangaa miujiza itafanyika kwa jina la Yesu. Sema amen. Mwamvuli juu, mwamvuli chini. Mgeukie mwenzako mwambie kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Sasa nyumba ya watoto wa Ayubu ikaanguka. Watoto 7 wakafa ndani na waliokuwa wanahudumia. Lakini magazeti ya wakati ule yakatangaza kuna upepo umetokea na nyumba ya baba mmoja imedondoka. Kuna hali imetokea, makamu wa rais pamoja na waziri wa mabarabara na mkuu wa mkoa na mkuu wa jeshi la polisi na waandishi wa habari kadha kadha walipojaribu kuruka, ikatokea hali, helikopta yao ikashuka chini. Linaonekana tu la kawaida hilo, kwa sababu watu wameshazoezwa kwamba hayo ni matukio ya kawaida. Watu hawajasoma habari ya Ayubu na matukio ya kichawi, wanajua ni matukio ya kawaida. Ufufuo na uzima tumeamua kwenda mpaka kwenye hali. Jue kama meli kizama ni hali iliyotengenezwa. Lazima tujue kama basi likianguka ni hali iliyotengenezwa. Lazima tujue kama bunge la katiba likisambaratika ni kuchafuliwa lugha kulikotengenezwa. Lazima tujue kuna silaha ya hali ya hewa na tuanze kuzitumia. Tusonge mbele, tuseme sasa kumekucha Tanzania, tusonge mbele. Haleluya! Kibwagizo cha leo, mgeukie mwenzako mwambie kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa. Mwambie silaha ya hali yoyote haitafanikiwa. Unaona, nakupa kitu kimoja cha ajabu. Tulipokuwa kule kwenye mkutano Tanga, kwenye piga piga yetu, tukarudisha msukule wa binti moja anaitwa Teresia. Kabinti fulani kanaitwa Teresia. Kama kwenye YouTube yetu ukiangalia ushuhuda wa Teresia, ukigugo ukasema ushuhuda wa Teresia Tanga, binti yule karudishwa msukule. Anashangaa ulichukuliwaje? Anasema mimi bwana nilikuwa pale Kabuku, siku moja nilikuwa natembea natoka shule. Wakati nakatiza barabara nikakutana na baba mmoja, ana kila kitu kimoja. Kila kitu anacho kimoja. Mimi nikamuuliza yule binti, ana kimoja kwa maana kwamba amebeba glass moja, chupa moja, sigara moja, kiatu kimoja au nini? Akasema sio hivyo. Ana kimoja gani? Akasema ana mguu mmoja, ana jicho moja, ana sikio moja, ana pua moja, hatujui kama ana figo moja ndani. Nikamuuliza anatembeaje? Akasema anatembea kama wanadamu wengine tu. Yaani ule mguu wenyewe tu unakuwa unakwenda kama ngurukizi hivi, halafu anakwenda. Halafu yule bwana alipokutana naye Kabuku pale, akamwambia nakupenda. Akamkumbatia kwa nguvu. Alipomkumbatia tu, anasema huyu binti akajikuta yuko bahari ya Pasifiki. Akaanza kufanya mle kazi. Tukamuuliza kazi gani ulikuwa unafanya? Akasema kazi moja niliyotumwa kufanya, nilitumwa kuja kuangusha MV Spice pale Zanzibar. Tukamwambia uliangushaje? Akaanza kuelezea, nilikuwa nimepewa kopa waya, Nikazunguka na kopa waya, alafu nikatega mahali, alafu chini tukaanza kuvuta na wenzangu, alafu meli ikazama. Nikaanza kulinganisha na matokeo ya wataalamu wetu wa hali ya hewa walivyotoa ripoti baada ya MV Spice kuwa imezama. Wakasema hii meli imezama kabisa mita 500 chini, wala haiwezi kuchukuliwa, na hilo ndio kaburi lao, maana pale ni kwenye kilindi kirefu. Sasa tunashangaa, kumbe ni hali ya kuzama meli iliyotengenezwa. Kuna hali ya kuzama biashara iliyotengenezwa. Kuna hali ya kufilisika kwako iliyotengenezwa. Kuna hali ya kanisa la Tanzania kuwa kavu tu linabakiza stole iliyotengenezwa. Kuna hali ya tumbo kuwasha na kuhalisha iliyotengenezwa. Kuna habari ya macho kutokuona iliyotengenezwa. Kuna habari ya midomo kuwasha iliyotengenezwa. Kuna habari ya kuota mandoto ya ajabu unaweweseka kusiku iliyotengenezwa. Na nakwambia leo tunataka tusimame na silaha ya hali ya hewa. Tuseme sasa tumegundua silaha unazotumia, na sasa ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha kila fikra zijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Alafu Paulo akasema maneno haya, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Alafu akasema sasa simameni hali mmevikwa dirii ya haki kifuani kwetu. Ina maana lazima tuvae silaha. Mchana wa leo ni wa kuvaa silaha za kushindana na vita ya hali yoyote ile, hali ya kisiasa, hali ya vurugu, hali ya fujo, hali ya aina yote. Tunavaa silaha kabisa. Kila atakayetokea awe mbunge au waziri, akitokea na silaha ya hali yake tunamkabili kwa jina la Yesu. Kila atakayetokea awe yeyote, tunamkabili kwa silaha tuliyopewa na Bwana. Nataka niwatangazie, tunaingia kwenye uwanja mwingine wa kuvaa silaha kamili na kitaeleweka. Muulize jirani yako, mwambie hayo ni mafuriko tu, hayo ni mafuriko tu. Mwambie ni silaha ya hali ya mvua, sio mafuriko tu. Hamkusoma kwenye Biblia? Biblia imeandika kabisa, yule joka akatoa mto ili umbebe mwanamke. Hujawahi kusoma kwenye Biblia kwamba lile joka likatema mto? Yaani joka limekaa mahala fulani fulani, watu wanaona mbona wingu leo zito, mbona leo kama ni, halafu mnaambiwa kwa sababu watu wa hali ya hewa wametabiri kwamba mwezi huu utakuwa na mvua. Wametabiri, wametoa wapi? Wamemuona tu yule anayetengeneza zile hali, wao hawajui hali zile zinatengenezwa. Wewe hujui. Tulisambaratisha hapa tukachafua lugha na lugha ikachafuka. Nakwambia lazima tuingie kwenye ulimwengu mwingine sasa, sio tu wa kuponya wagonjwa, na kutengeneza hali. Tunaweza kusema kabisa tumtengenezee hali ya joto kwenye chumba chake, awashe air condition mpaka achoke. Tunaitengeneza hali ya hewa, unawasha air condition mpaka unachoka, mpaka akija ufufuo na uzima ndiye anasikia ahueni. Mpe Bwana makofi, amen. Tunakutengenezea hali ya joto ndani ya Land Cruiser yako. Umewasha kiyoyozi mpaka mwisho, lakini joto ti unapeleka kwa fundi. Mpaka mtu utafute, ukimbie nchi utafute mahala pengine. Umetengenezewa hali ya hewa. Tumezoea kusema hali za hewa za kishetani, lakini sasa na sisi tunaingia kwenye ulimwengu mwingine wa kutengeneza, yani kutengeneza hali ya hewa. Mwambie mwenzako leo inakuwa kwa jina la Yesu. Sikiliza nikwambie jambo moja. Sasa magazeti ya wakati ule na television za wakati ule zikasema, bwana, kuna mtu mmoja hapo kwenye mji wa Usi, upepo umetokea wa nguvu wa kasi, umeangusha nyumba yake, na madhara yaliyotokea wanaye 7 wamekufa. Kulikuwa na send off ndani au kulikuwa na sherehe ndani. Watu wote, jamani, baba yule kapatwa na msiba, tatizo. Kumbe silaha imetengenezwa. Baada ya muda ikatokea tena. Ayubu akasema, bwana, mambo haya Labda yanatoka kwa Mungu. Siku moja tena wachungaji wake wa ngamia wamekwenda kuchunga mifugo yake. Kumbuka tayari shetani ameambiwa aguse mkono. Kumbe shetani anaweza kugusa mkono asisababishe ajali, akagusa mkono akasababisha hali fulani. Ukajisikia tu hali ya kutapika tu. Unajisikia, mimi nashangaa nasikia hali ya kutapika tu. Unasikia? Sio kwamba unasikia, unaletewa. Unajua najisikia tu yani hali fulani ambayo siwezi kuielezea. Hujawahi kumsikia mtu anasema hivyo? Yani hali nilionayo siwezi kuielezea. Najisikia yani nilifikiri zamani ningepata kazi ningekuwa na feeling tofauti. Lakini nimepata kazi niko vile vile. Hali ya hewa inaweza kutengenezwa hali. Sasa wako pale wakashangaa, kuangalia juu moto unashuka. Moto ule, kuangalia juu anaangalia ni jua ni nini? Moto ule. Moto ule. Moto ule. Unakaribia moto ule. Kwa kawaida mifugo lazima wakimbie wakiona moto. Lakini moto huu ulikuwa wa ajabu, unakimbiza mifugo. Unao hao ngamia, unao pyu. Wakafa. Na wachungaji. Mmoja, huyo mmoja ni kama mwandishi wa habari ingekuwa leo, ambaye alishuhudia, akaenda kwa Ayubu. Bwana we, wachungaji wakiwa wakichunga, moto ukashuka kutoka mbinguni, umewaua wote. Mwandishi wa habari huo, mimi tu nilikuwa mahala fulani na kamera yangu nilikuwa nimejificha, nimeleta taarifa hizi. Lakini anasema moto wa kutoka kwa Mungu. Lakini kumbe tunaangalia kule nyuma, shetani alikuwa ameambiwa gusa vyote alivyo navyo. Lakini yeye amegusa kwa kuleta moto. Amegusa kwa kuleta hali ya moto. Ndiyo maana ukiongea na mtu mmoja hapa anaweza kukwambia, mchungaji, tumbo langu linawaka kama moto. Eti yeye anasema linawaka kama moto. Kuna hali imeletwa ya kuwaka. Sasa wewe kwa sababu hujajua vita vya hali, wewe unawaza tu kwamba inawezekana nimetembea sana. Ni vita ya hali. Mchungaji, najisikia yani hali fulani, makoo haya yanakauka. Watu wengi hawamjui shetani. Kama ni anatomy ya mwili wa mtu anaifahamu fika. Anajua abonyeze wapi uliye, nakufa, anaachia kidogo. Kuna mtu mmoja anaitwa Bill Shinobrin. Huyu Bill Shinobrin ni Myahudi mmoja ambaye alipokuwa kidogo, yeye alikuwa anataka kuwa mtumishi wa Mungu. Lakini alikuwa kanisa Katoliki. Wazazi wake walikuwa kanisa Katoliki. Akaenda kwa padri mmoja akamwambia, bwana, mimi nataka kuwa mtumishi wa Mungu, nifanyeje? Akamwambia, ukiwa mtumishi wa Mungu kwanza lazima ujifunze miujiza kama ya Yesu. Yesu alikuwa na miujiza mikubwa sana. Kwa hiyo na wewe lazima utende miujiza ile ile kama ya Yesu. Akamwambia, nitafanyaje? Akamwambia, inabidi ujifunze uchawi kwanza. Ujifunze uchawi kwa sababu miujiza ya Yesu ilikuwa ya kichawi. Kwa hiyo ujifunze uchawi. Kwa hiyo huyu bwana akawaza kweli, akaanza kuambiwa Yesu alitembea juu ya maji. Halafu Yesu alikuwa anakunywa damu sana. Alikuwa anakunywa damu sana. Na alikuwa anawafundisha hata wanafunzi wake kunywa damu za watu. Huoni wanafunzi wake aliwaambia, hii ni damu yangu, kunyweni. Na huu mkate ni mwili wangu, kuleni. Yaani walikuwa wanakula nyama ya mtu na damu ya mtu. Na ndio ilikuwa nguvu zao sana. Kwa hiyo ukitaka wewe na wewe uwe kabisa kama Yesu, uwe unakula damu ya watu na nyama ya watu, kwa sababu ndio Yesu alivyosema hivyo. Ndio wachawi usifikiri wanakula hivi hivi, wana vitu fulani fulani wamepindisha kona ili wabatize watu ndani ya bakuli. Yaani wamepigisha kona mahali fulani fulani, ule ubatizo wa kweli wapingisha kona, halafu wanatumia maandiko fulani. Huyo bwana anasema, bwana akaamua basi aende. Akapiga digrii ya kwanza ya uchawi, akawa mwanga wa kuruka kweli kweli. Akamwambia yule mtumishi wa Mungu tena, yule padri, bwana nimemaliza. Akamwambia, bwana haijatosha, fanya digrii ya pili. Halafu akapiga digrii ya pili nyingine tena ya uchawi. Akawa yani gwiji anakaa mlimani. Mzungu lakini gwiji anakaa mlimani. Yani uchawi sio huu wa kurithi, ni wa kusoma, yani uliofanywa research. Uliofanywa research. Na anasema kwenye uchawi mwingi wanasema wana uchawi wa aina mbalimbali. Kuna uchawi wa kutokea Ulaya, kuna uchawi wa kutokea Asia, kuna uchawi wa kutokea Mashariki ya Kati, na kuna uchawi wa Misri. Huyu bwana anasema Baba lao kwenye uchawi ni ule wa Misri ule. Anasema ule wa Ulaya ule umewakiwa sana, umeshachuja ule. Ule wa Asia ule umeshachakachuka. Anasema ule wa Misri ule wa kina Farao ule ndio original ule. Akasema akaambiwa specialize na ule ili akae vizuri. Kwa hiyo akawa ananiambia mimi Gwajima kule mnakotoka ni original kule, yani ndiko uchawi unakotoka. Na mimi nikamwambia ndivyo hivyo hivyo Biblia inasema kutakuwa na madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana. Pale pale ambapo imekuwa kituo cha uchawi, pale pale ambapo imekuwa kituo cha walukaji, pale pale ambapo walukaji wamejenga kituo, Mungu na yeye anajenga madhabahu yake, anajenga nguzo yake, anajenga pale pale, pale pale ulipopaharibu, pale pale Mungu anaanzia. Nikaanza kukumbuka mambo ya ajabu. Yaani Mungu anatumia pale pale ulipoharibu. Nikaanza kukumbuka, kweli Mungu wa ajabu. Nikaanza kukumbuka, ndio unakumbuka kwa mfano Mungu alimwambia Adam na Eva, usile mti, ukila mti wa matunda ya mti huu laana itaingia, utakufa, utaharibikiwa. Akala mti. Alipokula mti laana ikaingia, ikaharibikiwa, akaharibikiwa. Mungu alipotaka kuleta wokovu, na yeye akaamua wokovu wangu na mimi nitumie mti. Mti ule ule ukatwe uwe mbao, uitwe msalaba, ili kwa mti ule ule watu waokolewe. Yale yale waliodhani ni ya kuua yanaweza kuleta wokovu. Na kutangazia yale yale ambayo jirani yako ameyatumia ili yakuue, yale yale yatageuka kuwa baraka za maisha yako kwa jina la Yesu. Yale yale ambayo waganga wametumia ili wakufunge, yale yale yatageuka na kuwa baraka za maisha yako. Nakwambia kama unategemea kuona funza na kuona harufu ndani ya mzoga, safari hii utaona asali ndani ya mzoga. Utaona asali inatoka ndani ya mzoga. Haleluya! Yule bwana akamaliza PhD yake ya uchawi. Yaani ni PhD ya uchawi. Akafanya na dissertation ya masters research, akafanya na thesis ya PhD uchawi. Akamwambia Bwana niko tayari. Akamwambia Bwana ukitaka sasa kuwa mtumishi mzuri uwe Freemason. Uwe Freemason. Yule bwana akaanza tena. Freemason wana digrii 33. Digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 33. Yaani ngazi 33. Na kwa kawaida unajua ukiongea na mtu Freemason anaweza kuambia Freemason sio ushetani. Ndio maana nikamsikia mtumishi wa Mungu mmoja kwenye television anasema kwamba unajua watu wanasema Freemason ni shetani, Freemason ni chama cha wafanyabiashara. Nikajua huyu mhubiri ndio mjinga kuliko wote. Yaani kwa wazuzu wewe ndio zuzu usiye wa kawaida. Ni mkavu, ni bule, ni kichwa maji, huelewi chochote. Unajua wewe kusoma na kuandika tu. Umefichwa mambo machoni pako. Lakini kwa nini alikuwa anasema hivyo? Kwa sababu Freemason ni kama kitunguu. Unachokiona kitunguu kina maganda. Kuna ganda la nje, kuna ganda la ndani, kuna ganda la ndani. Kwa kadri unavyozama ndani ya kitunguu, unapita maganda mbalimbali mpaka unakuja ukakuta kale ka kitunguu ka ndani kadogo tu, keupe tu, ndio ka kitunguu kenyewe. Yale yalikuwa maganda. Lakini lile ganda la juu halijui nini kinaendelea ndani ya ganda la ndani. Lile ganda la ndani halijui ndani, halijui ndani, halijui ndani. Kama kuna Freemason hapa ananisikiliza vizuri, maana kuna watu wanasema unajua mchungaji, kwa kweli ingawa mchungaji Gwajima anahubiri kinyume na Freemasonry, lakini unajua mimi I have been a Freemason for 20 years and there is no problem about it. Let me tell you there is a little problem about it. Nisikilize vizuri. Jiandae hapo, nataka kulipua hapo. Mwamvuli juu. Mimi Freemason sijali awe ni rais, awe ni waziri, awe ni waziri mkuu au mdogo, awe ni mkuu wa bunge ya upinzani, awe ni mkuu wa kambi ya upinzani, awe ni nani, awe ni binamu yako, awe ni baba yangu, awe ni mzee Gwajima, awe ni mama Gwajima, awe ni mtoto wangu, Freemason na kusomba tu kwa jina la Yesu. Kama wewe ulivyo wakala wa shetani, ndivyo mimi nilivyo wakala wa Mungu. Kama wewe ulivyo wakala wa magonjwa, mimi ni wakala wa uzima. Kama wewe ulivyo wakala wa mauti, mimi ni wakala wa mbinguni.
Wewe ni wakala wa giza, mimi ni wakala wa nuru. Wewe ni wakala wa vifungo, mimi ni wakala wa uhuru. Lazima tutakupasua tu, na safari hii utapasuliwa kweli kweli, mtaa kwa mtaa, kata kwa kata, tarafa kwa tarafa, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, mpaka tuhakikishe umeenda mpaka misho ya dunia yote. Haleluya. Mnongoneze mwenzako, mwambie, je, wewe ni Freemasonry? Kama sio, mwambie umekosea, sio. Mimi ni mtu wa ufufuo na uzima. Kama wewe ni Freemasonry, nyamaza kimya, usiseme chochote. Sasa kwa hiyo akaanza, wana digrii kama 33 hivi. Lakini ile ya 33 ni ya shetani mwenyewe. Yaani ni shetani mwenyewe. Shetani mwenyewe. Kwenye Freemasonry hawamuiti shetani, wanamuita the great architect of the universal. Unaposikia watu wanasema the great architect of the universal, ndio shetani mwenyewe. Unaposikia wanasema the great architect of the universal, ndio hawa hawa unaona wana makongamano. Niliona kongamano Mlimani City inafanywa, eti kongamano la kubadilisha fikra. Kubadilisha fikra ndio wenyewe wale sasa. Kule kubadilisha fikra kule sasa ni kukuondolea ile operating system ulionayo, wanakuwekea operating system nyingine. Yaani wanakuambia kwamba kimsingi mafanikio ni wewe. Utakavyofanya wewe itadetermine utakuwa nani baadaye. Yaani wanakufundisha kufanikiwa bila Mungu, bila msaada wa Mungu. Biblia inasema wazi, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, lakini amebarikiwa mtu yule amtumainie Bwana, amfanyaye Bwana kuwa tumaini lake, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto. Na Biblia inasema na kila alitendalo litafanikiwa. Ninaamuru ufanikiwe kwa jina la Yesu. Ninaamuru ufanikiwe kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye wizara. Naamuru ufanikiwe kwa jina la Yesu. Naona mwanamke anafanikiwa, naona mwanaume anafanikiwa, naona binti anafanikiwa. Unafanikiwa kwenye njia yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, na kila utendalo litafanikiwa kwa jina la Yesu. Geukie mwenzako mwambie mwenzako nafanikiwa, mwenzako nafanikiwa, mwenzako nafanikiwa, mwenzako nafanikiwa. Ukimwona nainama chini ujue hataki ufanikiwe. Mwambie mwenzako nafanikiwa, mwenzako nafanikiwa, mwenzako nafanikiwa. Mwambie namtumaini Bwana, nafanikiwa, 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 naolewa, nafanikiwa, naanza biashara, nafanikiwa, nasafiri, nafanikiwa, napata scholarship, nafanikiwa, nakuwa mzima, nafanikiwa, sitaugua tena, nafanikiwa, sitalala na huzuni tena. Mwenzako nafanikiwa, nafanikiwa, piga kelele, nafanikiwa. Kwa hiyo lile ganda la nje, yule bwana akaanza digrii ya kwanza. Kama yuko hapa, wewe ni Freemasonry, sikiliza vizuri, hata kama uko nje, nataka nikwambie ulifanya nini siku ya kwanza ulipoingia. Siku ile ya kwanza ulipoingia ulifanya nini? Halafu jue nasema uongo au sisemi uongo. Kama nitapatia kile ulichofanya wakati unaingia, baada ya ibada unione. Usiponiona wafa. Sababu si nimeshakujulisha. Si nimeshakujulisha? Si zamani ulikuwa hujui? Nimeshakujulisha. Ulikuwa unajua tu mimi ni mfanyabiashara, ingawa tunasali ufufuo na uzima, lakini